Tunaendelea na mada yetu ya malezi na wajibu wa mzazi katika malezi. Tuliangalia wakati uliopita mzazi kama mwalimu, tuliangalia mzazi kama daktari. Sasa leo tuzungumzie mzazi kama mwalimu wa dini ama mzazi kama kiongozi katika dini. Jamani, ni jambo nyeti sana, yaani tuwafunze watoto wetu waweze kumjua Mungu wao, tuwafunze watoto wetu waweze kuijua dini, kwa sababu kwa hakika binadamu asili yake ni kuabudu. Sasa kama haujamfundisha mtoto wako kumwabudu Mwenyezi Mungu, ataabudu vitu vingine ambavyo vitakuwa vinamshirikisha Mwenyezi Mungu, kitu ambacho utakuwa kosa. Na wewe mzazi, kumbuka ni mchunga, utaulizwa wewe katika uchunga wako. Lakini mbali na kuulizwa katika uchunga wako, mtoto wako ataharibikiwa hata hapa hapa duniani, kwa sababu atakuwa anafuata misingi isiyokuwa sahihi. Je, mzazi anawezaje kusimama katika nafasi hiyo kama kiongozi wa dini? Jambo la kwanza tulizungumza kidogo katika kipindi kilichopita, mzazi unapaswa kwenda nao watoto wako katika nyumba za ibada. Mathalani kama wewe ni Muislamu, basi siku ya Ijumaa au katika zile swala zinginezo, unamchukua mtoto wako unaenda naye katika nyumba ya ibada kama msikitini, ili na yeye apate kujifunza kumwabudu muumba wake. Vile vile ikiwa wewe ni Mkristo, unachoamini kwamba lazima mtoto ajifunze, ikiwa siku ya ibada, sijui Jumapili au wale ambao wanaabudu siku zingine Jumamosi na kadhalika, peleke mtoto wako naye apate kujifunza, aelewe misingi ya kumjua muumba wake, na hicho ni kitu muhimu sana. Lakini kingine ni kwamba mfundishe mtoto wako kutoa sadaka. Mfundishe mtoto wako kutoa sadaka. Unapoenda naye katika nyumba za ibada, mathalan msikitini, basi mpe hela yake na wewe baki na hela yako. Wewe utoe hela na yeye atoe hela, kumaanisha sadaka, ili ajifunze kwamba kumbe tunapokuja msikitini tunatakiwa tuwe tunatoa sadaka. Hiyo inatengeneza misingi ya yeye kujifunza vyema na anatengeneza maadili ya kuwa anatoa sadaka akiwa msikitini. Lakini jambo lingine, wafundishe watoto wako dua. Katika kila hatua tunayoishi sisi binadamu, kuna dua mbalimbali za kujilinda. Mfano, wakati wa kula, kabla ya kula, fundisha mtoto wako kufanya dua ili aweze kula chakula kile katika misingi ambayo dini inafundisha. Ni jukumu la mzazi, hata kama atafundishwa msikitini, hata kama atafundishwa kanisani, lakini ikiwa kama mtoto nyumbani, lazima mzazi uwe unamkumbusha, we umeomba dua kabla kula, hebu tukumbuke hapa kuomba dua, hivyo ili awe anajenga misingi ya kuzoea maadili yale kuwa anaomba dua kabla ya kula. Lakini kitu kingine, mzazi kama kiongozi wa dini, kuna zile dua wakati wa kulala. Jamani, mnaingia kulala, omba dua kabisa. Mtoto yupo pale kitandani, kabla ya kulala amekaa labda kwenye kitanda, ameomba dua kabisa, amesahau, unamkumbusha kadha kadha kadha, dua ya kulala, amelala, ameamka, umemwamsha, akishtuka tu ameamka, unaambia omba dua, umeamka, mshukuru Mwenyezi Mungu, anaomba dua. Hivi nafikiri huyu mtoto atatoka kwenye hiyo njia? Ukimlea katika misingi hiyo, atatoka kwenye hiyo njia? Ni vigumu, kwa sababu wanasema Waswahili, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo atakuwa katika misingi hiyo. Na vile vile, mbali na dua wakati wa kulala, kuna dua kunatoka nyumbani, mnatoka wote nyumbani, ombeni dua, mjikabidhi, mnasafiri, ombeni dua, jikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Katika kila eneo ambalo unaona kabisa hapa unatakiwa umfundishe mtoto wako. Na wakati unaweza ukawa nyumbani na masomo yenu pale nyumbani, mnasoma kitu fulani kuhusiana na kulingana na imani yenu, kuhusiana na dini yenu, mnatengeneza ka mtindo fulani ka maisha ambako kinakuwa ni kizuri tu, labda kwa siku za Ijumaa mnaamua tupate hata nusu saa au saa moja tukumbushane kwenye mada fulani, nachukua mada, mnatengeneza mazingira hayo ya kukumbushana, huyu anajua kile, huyu anajua kile.
Ile inatengeneza motisha ya watoto kupenda kujifunza mambo mbalimbali kuhusu muumba wao. Lakini pamoja na hayo, mzazi una jukumu gani? Mfano, kama ni Muislamu, jukumu lako wewe ni kumpeleka mtoto madrasa aweze kujifunza dini yake, aijue dini yake. Hapo akikosa kumjua Mungu wake na akikosa kuijua dini yake, ataharibikiwa katika maisha yake. Lazima ataenda katika misingi ambayo utalazimisha kumnyosha na itashindikana. Mpeleke kule. Wakristo pia kadhalika, kuna sijui mafundisho na njia nyinginezo za kujifunza ambazo huwa zinatumika. Peleke huko akajifunze. Asipojifunza dini yake, atajifunza vitu vingine ambavyo atakuwa na viapply katika maisha yake, ambavyo vitu hivyo vitakuja kumletea hasara kubwa sana.